Lango likafungwa la mbinguni. Mimi nalia, sauti ikatoka mbinguni ikaniambia,
Hii injili ni ya watoto wadogo. Injili ya ufalme niliyopewa Mwalimu Tengwa ni ya watoto wadogo, watoto wadogo.
Nikalia, nikashika ardhi, nachana ardhi namna hii, na sioni tegemeo. Mtoto wangu amevunjika, familia yangu imeenda, imepata ajali, na mimi nimeachwa mbinguni, na unyakuo umekwisha, parapanda imelia, Yesu ametoa utakatifu, na nimebaki, na sababu nimeambiwa hutaki kutumika.
Libarikiwe jina la Bwana Mungu wetu aliyetupa nafasi mchana wa leo kuweza kusema na ulimwengu. Ninayo maneno mazito ya kusema na ulimwengu mchana wa leo, na nimekuwa katika maombi pamoja na watu ambao walipokea ujumbe huu wa maombi wa kufunga siku 21, na wengine wamechukua maombi ya siku 7. Wote hawa tumekuwa nao. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa mioyo ya unyenyekevu ambayo Mungu amewapa hata kuweza kuingia pamoja nami katika maombi ya kuliombea taifa na kuomboleza. Watu wengi walikuwa wakiniuliza, mtumishi wa Mungu, tunaombaje katika msimu huu na nyakati hizi? Nyakati zimekuwa ni ngumu na ni nzito sana. Hivi tunavyoongea itakuwa hivi hivi tu, utasikia kanisa la Mungu liliondoka jana, wala hautakuwa wakati ambao wewe una urafiki nao. Haitakuwa kama ambavyo walionisikia na waliopokea maagizo ya kufunga si wengi, ni watu wachache tu, wachache ndio waliopokea maagizo ya kufunga. Wengi wao hukimbia huku na kule wakitafuta faida zao wenyewe. Kwa hiyo tunapokuwa tukiendelea na maombi na tunawatangazia watu kufunga, ni ili kuleta unyenyekevu wa pamoja mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu mbele za Mungu. Maombi ya toba na kilio cha kumlingana Mungu ni yanamuhusu kila mtu, kila mtu, ili tuweze kushuka kwa Bwana. Pengine Mungu ataisamehe nchi yetu na taifa letu na Afrika yetu. Nimekuwa nikitoa ujumbe kwa ulimwengu mzima, si Tanzania peke yake. Mimi ni mjumbe wa mahali kote ambako Mungu ameweka watu wake. Nimekuwa nikiachilia maelekezo juu ya nchi mbalimbali ziingie kwenye toba na kumlingana Mungu, nchi za Afrika Mashariki, Maziwa Makuu, na nchi za Afrika yote, nchi za Ulaya, nchi za Uarabuni, nchi za Magharibi, nchi za Asia. Kila mahali ujumbe wangu umekwenda, nikiwaasa watu na kuwaonya wageuke kwa Bwana. Nyakati tulizo nazo sio nzuri, na Bwana aliniambia ziko nyakati 7 ngumu nzito zinakuja. Nyakati 7 ngumu, yaani miaka 7 ambayo inakuja juu ya dunia nzima. Na Bwana akaniambia inaanza mwaka 2020 na 23. Kwa hiyo siku 6 Mungu aliposema na mimi, wakati Bwana ananionyesha mambo mazito, na neno lake likanijia kuniambia habari ya mambo haya. Wengine wanafanya dhihaka, maana walikuweko tu. Unajua, ngoja nikwambie mtakatifu, wakati Mungu anapokuwa anaachilia neno lake juu ya watu wake, wewe upo tu, upo. Wewe si huyu wa unayejiona. Wewe ni yule dhihaki wakati wa Yeremia, na wewe ni yule uliyedhihaki wakati wa Nuhu. Ni wewe huyo huyo tu. Mbegu mbaya ni mbegu mbaya tu. Kuna mbegu mbaya ya Kaini, ipo mbegu ya Kaini, na mbegu nyingine ni ya Abili, ni mbegu njema, mbegu ya Abili, roho ya Abili, na wengine ni roho ya Kaini wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Angalia maandiko yanasema ile Mwanzo sura ya 6, Nuhu akapata neema machoni pa Mungu katikati ya vizazi vingi, watu wengi. Aliyepata neema ni mtu mmoja kati ya watu wengi, zaidi ya watu si walikuwa wa milioni ngapi wakati huo? Maana ni dunia nzima ilifunikwa kwa maji. Aliyepata neema mmoja. Sodoma na Gomora, aliyepata neema ya kutoka ni Nuhu, ni Lutu na watoto wake watatu, wawili. Lutu na watoto wake wawili wa kike. Kalebu na Joshua, ni hao wawili tu ndio walioingia kati ya watu milioni 1 karibia na 800,000 walioingia Kanani ni wawili. Kwa hiyo mbegu mbaya ya kina Kora ipo. Wahubiri wanaopotosha wapo tu, wapo. Wanaopinga kweli ya Kristo kwa mwenendo wao na imani mbovu wapo tu, ni wale wale waliopingana na Musa, wakina Kora ni wale wale. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili ni ya watoto wadogo. Injili ya ufalme niliyopewa Mwalimu Tengwa ni ya watoto wadogo, watoto wadogo, watoto wadogo, si ya watu wazima, ni ya watu wadogo wanyonge, sio ya wajuaji. Hii haiwahusu wale wakuu. Na acha nikwambie kidogo kwa habari ya wito wangu ili upate kuelewa. Maana leo ninayo maneno mazito sana ya kusema. Kwa hiyo nilikuwa nakuonyesha hicho kipande upate kuelewa kwamba wewe ni yule uliyeasi tangu zamani na uwezi ukabadilika ukawa mbegu njema. Ikiwa ni mbegu mbaya ni mbaya tu, na ikiwa ni mbegu njema ni mbegu njema tu. Acha nikwambie kidogo kwa habari ya wito wangu nilioitwa na Bwana, wito wangu, na pengine utajifunza kitu na utaelewa. Ili nikisema hiki kitu kizito ambacho nataka kukisema leo upate kuelewa. Wito wangu si wa wote, na injili yangu haiwezi kupokelewa na kila mtu. Unaweza ukamsikia Mwalimu Tengwa ukavutiwa naye, pengine anavyofundisha ukavutiwa naye ukaja, lakini katika mwenendo wa ufalme wa injili isikufae. Unaweza ukanipenda wangu, unaweza ukanipenda kwa mafundisho, lakini mwenendo wa injili nilio nayo ni mgumu, ni mgumu sana. Nilikuwa nawapa watu ushuhuda huko nyuma, wengi walinifuata wanifanye kuwa askofu wao. Watu wengi, wachungaji wengi walinifuata niwe askofu wao, lakini haikuwezekana, sikukubali. Na ushuhuda wangu uko wazi. Kwa nini? Injili niliyopewa ni ya watoto wadogo, watoto wadogo, si ya watu wazima. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 28, napokuwa nikupa ushuhuda wangu kidogo uweze kutoa yale maagizo ya Bwana. Maandiko yananionyesha juu ya injili ambayo ndio tunasimama nayo sasa. Injili hii haifanani na injili zilizo kwenye makanisa mengi, hazifanani. Injili ya ufalme haifanani na mifumo ya dini na madhehebu, haifanani. Ni injili ya watoto. Mathayo sura, ngoja tuanzie, twende sura hii ya 24, tuanzie hapa 24 mstari ule wa 14. Maandiko yanasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Yesu anawaambia wanafunzi wake, na hili neno linaishi mpaka leo. Anawaambia habari njema itahubiriwa. Neno itahubiriwa, maana yake si jambo la leo, halikuwa la wakati ule. Yesu alizungumza wakati ujao, hakuzungumza wakati aliyokuwepo yeye.
Alisema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwao. Sasa hii habari njema ya ufalme, acha nikuonyeshe habari njema ili ya ufalme ni ya watoto wadogo. Ufalme wa Mungu ni wa watoto wadogo. Luka sura ya 18. Luka sura ya 18 ule mstari wa 16. Maandiko yanasema, basi Yesu akawaita waje kwake. Tuanzie mstari wa 15 na wa 16. Wakamletea na watoto wachanga ili awaguse, lakini wanafunzi walipoona waliwakemea. Bali Yesu akawaita waje kwake, akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Maandiko yanasema watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Neno hili linaonyesha watoto wadogo walipelekwa kwa Yesu. Wakati wanapelekwa kwa Yesu ili Yesu awawekee mikono awaguse, wanafunzi wake Yesu wakawasukumia mbali wale watu, kwamba hao watoto warudisheni nyuma, hawahusiki kwa Yesu hapa, sisi tuko hapa ni watu wazima ndio wanatakiwa. Yesu akawaambia, si hivyo, si hivyo, msiwazuie watoto wadogo. Angalia, Yesu hakutaka watoto wadogo, wala hakumaanisha watoto wanaozaliwa, alimaanisha watu. Angalia mstari wa 16. Bali Yesu akawaita waje kwake, akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao, watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Anaonyesha watu kama hao. Hii ina maana gani anaposema watu kama hao? Ngoja twende Mathayo. Mathayo 19 anaonyesha watu kama hao, mstari wa 13. Mathayo 19 mstari wa 13. Maandiko yanasema maneno yafuatayo: ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao. Umelipata sasa? Walio mfano wa hao watoto, ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Marko anasema nini? Tafsiri ya Marko, Marko 10:13. Tafsiri ya Marko. Marko amezungumza nini kuhusu ufalme wa Mungu juu ya watoto wadogo kama hao? Marko 10 mstari wa 13. Mstari wa 3. Marko sura ya 10 mstari wa 13. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona akachukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Mstari wa 15. Amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Lindarabaseke yetu. Rikosina molensi let be fallen son let God. Roho wa Mungu ananiambia wanyenyekevu wa moyo ndio walio watoto. Tafsiri ya kunena kwa lugha ninakonena hapa, Roho wa Mungu ananiambia sema hilo neno kwa ufasaha, maana walio wanyenyekevu wa moyo Ndio ninaowataka.
Injili ya ufalme tulio nayo ambayo inaiachilia kwako na toba ya matengenezo haiwahusu watu wazima, ni injili ya watoto, kwa maana walio mfano wa hao. Mathayo amesema, Marko anaonyesha, Yesu anazungumza, anawaambia ule mstari wa 14, ila Yesu alipoona akachukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Angalia 15. Amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia. Filosofi imetoka wapi? Utu uzima ulio nao, mikakati ya ukubwa, heshima unayoitafuta iko itakusaidia nini? Injili aliyopewa Tengwa ni ya watoto wadogo, watu wasiopokea ufalme wa Mungu kama watoto. Sasa turudi tuangalie tabia za kitoto. Mtoto akikemewa na mama yake au baba yake na akiadhibiwa, hatoki nyumbani, hakimbii, bado atabaki pale pale kwenye miguu ya mama, na muda kidogo lile jambo atakuwa amelisahau kabisa, kama kulikuwa na kesi ya kuchapa viboko yeye na mama yake. Mtoto mdogo anataka awe na mama yake na baba yake karibu kila wakati. Mtoto mdogo haweki mambo moyoni. Kwa hiyo anazungumza habari ya ufalme wa Mungu, asiyopokea ufalme kama mtoto. Tunapoachilia maagizo ya Mungu, wakati Mungu aliponiambia na neno lake liliponijia, na huwa sisimami kuachilia ujumbe kama neno la Bwana halijanijia. Mali hapa niko ofisini kwetu, niko kwenye ofisi yetu, lakini nimekuwepo wiki nzima kwenye maombi na wala sijaja kusema chochote. Kwa nini? Nasubiri neno la Bwana linijie kwa wakati. Mungu akaniambia, neno la Bwana likanijia, peleka injili hii kwa watu wakati wa toba wa siku 21, uambie watu wanapopaswa kunyenyekea. Ufalme wa Mungu unapokelewa na watu watoto na watu ambao ni kama watoto wadogo, sio watu wazima. Hatukupewa injili ya mashindano, hatukupewa injili ya kupigana, ni injili ya unyenyekevu inayowataka watoto washuke. Watu wazima ambao Yesu anawakataa, maana yake ni watu wazima katika mambo yao ya kujihesabia haki, kila kitendo cha kujihesabia haki na kujifanya unajua kila jambo. Yesu hawezi kukukubali, hautauingia ufalme, hautauingia ufalme. Wabarikiwe wale ambao wanapokea jumbe zangu ambazo Mungu ananipa kwa neno la Bwana. Wanapozipokea wananyenyekea, wanaingia kuomba, na wengine wanajitoa sadaka zao. Na hapa tulipo tuna ujenzi wa nyumba ya maombi mkoani Morogoro, na tayari watu wako kazini, wengine wameweka kambi mahali pale wakijitoa kujenga, na wengine wanatoa sadaka zao kwa ajili ya nyumba ya maombi. Na maono haya ya hii nyumba ya maombi yalinijia mwaka 2019. Wale wanaojua mwaka 2019 wakati nazungumza, Bwana alionyesha maono tukiwa mkoani Morogoro, na Mungu akanambia watu watatoka Iringa, watatoka Mbeya, watatoka Njombe, watatoka Ruvuma, watatoka Kilimanjaro, watatoka Arusha, watatoka Dar es Salaam, watatoka Mwanza, watatoka Dodoma, watatoka Singida, watakuja kutoka Pwani, watakuja kutoka Zanzibar, watakuja Morogoro kuomba. Mungu akasema nitengee, niwekee nyumba ya maombi. Maana watu wengi Mungu alipokuwa akiwaagiza kuweka nyumba za maombi waligeuza mahali pale kuweka liturujia. Kwa hiyo ile dhana ya maombi ikaondoka. Wengine wakatengeneza hizo nyumba za maombi ili kuweza kuombea mambo yao. Sio maombi kwa ajili ya kanisa na injili ya ufalme, si kwa ajili ya mataifa, si kwa ajili ya dunia. Hii nyumba tunayojenga ni nyumba ya maombi kwa mataifa yote. Watu waje kumtafuta Bwana uso.
Tutaingia mahali hapo tukifunga na kuomba. Kwa hiyo wale watu ambao wanaupokea ujumbe wangu kwa neno la Bwana, si wa kwangu, wampokea Bwana. Unapomsikiliza Mwalimu Tengwa, umsikii Tengwa, unamsikia Bwana. Maana nimetumwa kwa neno la Bwana. Hii kazi sikuipenda. Hii kazi ni ngumu sana, sikuitaka. Ni ngumu sana. Kila kitu kinachotokea kwangu kiko kwenye ushuhuda wa wito wangu. Kwa hiyo nilikuwa nakuonyesha habari ya watoto, Injili ya watoto. Ngoja nikuonyeshe, alafu nikupe ushuhuda wangu. Acha nikuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Yohana 13 mstari wa 33. Yohana 13:33. Maandiko yanasema maneno yafuatayo: enyi watoto wadogo, bado kitambo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta. Na kama vile nilivyowaambia Wayahudi. Ni mstari mmoja wa 33, una sentensi mbili, una tafsiri mbili. Mstari mmoja una tafsiri mbili. Angalia maana ya kwanza. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Yesu anawaambia wanafunzi wake watoto, na anawaambia na wale thenashara watoto wadogo. Na wakati Yesu anazungumza juu ya utoto, watoto wadogo, alikuwa na umri yapata miaka 30 mpaka 33. Alikuwa hajafikisha miaka 35 wala 40. Na alikuwa akiwaambia watu kama wakina Petro na wakina wengine wakina Yakobo na wazee, watu waliomzidi umri yapata miaka 50, wengine 60. Lakini anawaita enyi watoto wadogo. Maana yake Yesu alikuwa anasimama kama baba kwa hawa watu, kama Mungu kwa wao. Kwa hiyo anawaita watoto wadogo. Kwa nini? Wamepokea mbegu ya ufalme, mbegu inayowaandaa. Walipokea mbegu ya ufalme, ijapokuwa walikuwa hawamuelewi Yesu kwa nadharia, walikuwa wamuelewi Yesu kwa mafundisho, lakini walikuwa wanamuelewa katika roho. Kwa hiyo walikuwa wanamfuata kwa roho, walikuwa hawamfuati kwa sababu Yesu anatenda kazi katika kwa miujiza au matokeo ya kuhubiri kwake. Walikuwa wanamfuata kwa roho, maana wamechaguliwa tu, hali hawajui wafanyalo. Ndio maana maandiko yanasema wajapokuwa wajinga hawatapotea katika ile njia. Hiyo ni ile Isaya 35 ule mstari wa 8. Inazungumza kwa habari ya njia na njia kuu, kwamba na hapo patakuwa na njia pale katikati katika hiyo Isaya 35 ule mstari wa 8. Ngoja tusome kama ni hapo. Inaonyesha watoto huwa ni wajinga, lakini wakipelekwa shuleni huwa wanakuwa welevu. Kwa hiyo Yesu anazungumza tuwe wajinga kama watoto. Haonyeshi upumbavu, anaonyesha utoto kwa maana ya ujinga, kutokujua kinachofuata. Wewe ishi tu, wewe tenda tu. Nimesema 35 mstari wa 8. Ngoja tusome hapa Isaya mstari wa 8. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili yao watu, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Yesu anaonyesha njia, na kuna njia kuu, lakini inayotafsiriwa watakayopita wajinga, wajapokuwa wajinga hawatapotea, ni watoto wajinga. Anazungumza watu wajinga. Kwa hiyo Yesu anawaambia ile tulipokuwa tunasoma hapa ile Yohana, tulikuwa kwenye maandiko haya, kwenye hii Yohana 13:33 ndio imetupeleka kwenye Isaya. Kwenye hii Yohana Yesu anasimama kama baba na anawaonyeshea utofauti wa kwake na wale wengine ambao wanamtafiti Yesu. Kuna utofauti wa kulisikia neno na utofauti wa kusikia unafanya utafiti. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanapomsikia Mwalimu Tengwa wanafanya utafiti. Wengi walipomsikia Yesu walikuwa hawapokei neno lake, wanalifanyia neno utafiti.
Sasa ukilifanyia utafiti wewe ni mpumbavu, kwa sababu neno hili haliko kwa akili za kibinadamu wala haliko kwenye elimu ya kibinadamu. Lina nguvu za Roho Mtakatifu na wanaolipokea ni watoto. Kwa hiyo kama wewe ni mtu mzima katika dini na katika madhehebu na umekuwa ukitangatanga sana kwa makanisa, leo uko kule, kesho uko kule, halikuhusu. Ndio maana Yesu injili ile haikuwahusu Wayahudi. Ile sentensi katika mstari, katika maana ya pili, angalia injili ya Mwalimu Tengwa, nimepewa injili ya watoto. Fungu la 3 nitakusomea Zekaria, mahali Mungu aliponiita kazi yangu, ili usihangaike kunifuata wewe ambaye umeshatangatanga na pengine unatafuta faida zako. Kwa hiyo itakuwa ni gharama sana kunielewa, kwa sababu huwezi kunitafuna, maana ninanuka kwa muonekano. Yesu naye alikuwa anatia kinyaa kwa muonekano. Hatafuniki, hana urafiki, hana ushirika wa maneno yao. Sina maneno ya kujipendekeza kwako ili unipende, sina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu naye alikuwa hana maneno ya kujipendekeza ili apendwe, ili watu wamfuate. Sina maneno. Ndio maana akawapa neno zito, akawaambia mtu asiyekula kunywa damu yangu na kula mwili wangu hawezi kuwa na ufalme wa Mungu, hawezi kuingia ufalme. Wakaona kinyaa. Yesu alikuwa huwezi kumpokea tu kirahisi. Watu wanamuonea kinyaa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule mwenendo wa Yesu ni kama mtu aliyepotea hivi. Hauko kwa watu ambao wanataka kutengeneza njia kuu. Injili ya ufalme niliyopewa Mwalimu Tengwa haina maelekezo kwa njia kuu kwamba kwa kuwa uelekeo ni huu basi tukisha uandika tunaenda hivyo unapotaka. Na hii injili unafanya kwa kusikia. Ukipeleka unaenda namna hii, Mungu anakuambia geukia kushoto. Roho anakuongoza. Siendi kwa mapokeo wala siendi kwa mambo tuliyoandikiana kwamba tukitoka hapa tunafanya hiki. Usiku Mungu anaambia usifanye hicho, fanya hiki. Sasa wewe uliyenifuata ukiwa na mkakati wa kutaka twende kama ubao, umefeli. Hii ni njia, sio njia kuu. Maandiko yanasema Isaya 35 mstari wa 8, na hapo patakuwa na njia kuu na njia. Angalia, ila inaitwa njia ya utakatifu ni njia, sio njia kuu. Na watakaopita itakuwa ni kwa ajili ya hao wasafirio ile njia. Wajapokuwa wajinga hawatapotea. Maana yake ni njia nyembamba, alafu inakwenda imepinda. Ina kama tena unarudi ulikotoka. Ni kama tena hujui unakokwenda. Ni kama huelekei, inakwenda mlimani, ghafla unatokezea baharini. Njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ufalme, injili ya ufalme inawataka watoto. Angalia sentensi katika huu mstari wa 10 wa 33. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nami. Anawaambia watoto, nipo pamoja nanyi, mtanitafuta. Maana yake anaonyesha hali ya leo. Alikuwa anazungumza unabii ujao, tutamtafuta. Kama ilivyo leo tunamtafuta. Wengine wanamtafuta kwa kuomba, kwa kufunga, tunatoa sadaka, tunamtafuta uso. Tafuteni Bwana maana Bwana anaonekana. Alafu angalia hapa, ukisoma, ukiangalia mstari wako, mwandishi wa Biblia ameonyesha kabisa zimewekwa koma. Alafu anaanza sentence nyingine. Hii koma ina vidoti viwili, cha juu na cha chini. Na kama vile nilivyowaambia Wayahudi. Anaonyesha sentensi ya pili kwamba hii alichokuwa anazungumza alikuwa anawaambia watoto. Hiki cha pili anakoti, anazungumza kitu kilichofanyika cha nyuma. Na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Yesu anarudisha, anaonyesha niliwaambia Wayahudi kwamba mimi nakoenda Wayahudi hawawezi kuja. Maana yake Wayahudi wa leo ni Wapentekoste. Sasa shida sio ule Upentekoste kwa jina la maana ya Pentekoste. Shida ni yale mazoea ya Wapentekoste. Yesu alionyesha Wayahudi si kwa maana ya Wayahudi, bali Wayahudi kwa maana wameshika Torati wakamkataa Yesu. Kama ilivyo leo kwa Wapentekoste, ni wajuzi wa maandiko, lakini nguvu za Mungu hawana. Sauti ya Mungu hawaisiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo injili hii ni ya watoto. Wakati Mungu ananiita katika ile Zekaria, analipa ujumbe wa Zekaria.
Sura ya 13. Wakati Bwana ananipa ujumbe huu, ukianzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8, kitabu cha Zekaria sura ya 13. Kitabu hiki kikitoka Zekaria inaingia Malaki. Baada ya Malaki inapita miaka 400 anazaliwa Yesu. Zekaria 13, Bwana aliponiita akaniambia ujumbe wako na kazi yako iko hapa. Iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukianzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8, na unaweza tukamalizia mpaka na wa 9, lakini nitasoma tu wa kwanza kidogo ili upate tu kusikia, alafu nitakwenda mstari wa 7 na mpaka wa 9. Kisha katika siku hiyo Bwana anasema, katika siku hiyo watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu watafunguliwa chemechemi kwa dhambi na kwa unajisi. Alafu mstari wa 7 unasema, amka ya upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi. Pige mchungaji nao kondoo watatawanyika, nami nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo. Anaonyesha wadogo, watoto. Anaposema nitageuza mkono wangu juu ya wadogo, maana yake watu wapagani wasiomjua Mungu, wadogo ambao tunawahukumu hawamjui Mungu. Yesu akawaambia Wayahudi kwa habari ya ufalme, akasema watoza ushuru na makahaba watawatangulia katika ufalme wa Mungu, lakini wana wa ufalme watatupwa nje gizani, watatupwa jehanamu. Wale walioshika madhehebu ya Kipentekoste hawataipokea injili ya ufalme niliyopewa. Watakaoipokea injili ya ufalme ni watu walio katika dini ambazo tunaita ni madini na madhehebu, watu ambao hawamjui Kristo kama Mpentekoste anavyomjua, na wapagani, makahaba, walevi, watoza ushuru, watu wa dini hizo ambazo wewe unawahukumu hawana Mungu, unawahukumu hawajaokoka, unawaambia hao wanasali namna hii, hao unaowasema ndio injili inawahusu. Watoto wadogo, makahaba, walevi, watoza ushuru, wenye dhambi, watu wa dini ile, wa dini zile ambazo tunawasema hawana Roho Mtakatifu, ambao tunawasema hawabatizwi kwa maji mengi. Injili hii ndio ya kwao, ili wageuzwe wazaliwe mara ya pili. Kwa hiyo ukija wewe uliye Myahudi kwa asili ya Uyahudi, injili hii haikuhusu. Utanifuata kwa muda, baadaye itakukinai. Mwenendo wake unaotaka watoto wanaotii tu, baba baba, yeye anafuata, anatii tu. Yeye anatii tu kwa kila jambo, hataki kufanya utafiti wa mambo. Lakini wasomi na wenye elimu na watafiti wa mambo, hii injili ya Tengwa haiwahusu, ili msije mkapoteza muda. Ni ya watoto wadogo wanaolia tu, ni ya wakina mama wanaolia tu, ni ya vijana wanaolia tu, ni ya wazee wanaolia tu, ni ya wababa wanaoinama na kulia tu, sio ya wajuaji. Wajuaji hakuna. Wanaotaka kuja kumfuata Mwalimu Tengwa wapige dili, hii injili sio yao, haiwahusu. Bwana Yesu asifiwe. Sio ya kwao. Wanaotaka heshima katika huduma niliyopewa, hii injili haiwahusu, maana haina heshima, haina heshima, ni ya kwenda kama wajinga. Sasa Zekaria, Mungu wakati ananipa ujumbe anasema ataugeuza mkono wake juu ya wadogo, maana yake wakubwa watawekwa mbali. Hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali, nao watakufa, asema Bwana. Lakini fungu la tatu litabaki humo, fungu la tatu la watoto, la wadogo.
Nami nitaleta lile fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Wataliitia jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema watu hawa ndio wangu, nao watasema Bwana ndiye Mungu. Huo ni mstari wa 9. Wadogo. Ndio hapa ndipo mimi nimeitiwa hapa. Wakati tunaanza maombi kwenye huu msimu wa kuliombea taifa kwa maombolezo, ni maombi ambayo hayatokani na yale mambo tuliyokuwa tukiomba kwenye ile ajenda iliyopita. Wale ambao tumekuwa tukiombea misingi na madhabahu na mambo ya viapo na nini, tulimaliza hiyo awamu, tukapanda mlimani kufunga siku 3 mkoani Morogoro kule mlimani, tukatoka tukashuka. Tukiwa tumeshuka mlimani, baadaye Mungu akaniambia niwakutanishe watu, tukazungumza nao kama kikao. Mungu akanipa maelekezo na Mungu akanionyesha mambo mazito kwa habari ya taifa letu na mambo yanayokwenda kutokea katika nchi za Afrika na nchi zingine duniani kote. Mungu akaniambia na nikasema na nikawaeleza namna ambavyo Mungu amesema tumjengee nyumba ya maombi ya kuomba ili tuweze kushukuriana na kila aina ya watu wanataka kupanda mlimani, lakini wengine nguvu zao ni chache. Kwa hiyo tuweke nyumba ya maombi, na kwa sababu Mungu alitupa eneo tayari kwa ajili ya ujenzi, tumekwisha kuanza ujenzi na Mungu alisema tuanze ili twende, ili tarehe 13 tuwe kwenye maombi ya kufunga mpaka tarehe 15. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika msimu huu wa maombi ni maombi ya kuomboleza, ni maombi ya kulia tu, ni maombi ya kulia tu, maombi ya kumlingana Bwana ni ya kulia tu. Hapakuwa na elimu iliyotolewa katika yale maombi ya mfalme wakati Yona anakwenda Ninawi. Mfalme wa Ninawi alitangaza maombi tu ya kulia na kuomboleza. Utaniuliza, punda aliomba nini? Kuku naye aliomba nini? Anajua Bwana. Waliponyimwa chakula wakawekewa magunia kwenye midomo yao. Anajua Bwana. Na Mungu ametangaza toba hii, lazima tulie tu, tutalia tu. Wasiotaka kulia watalia wakiwa wanakimbia. Manake Mungu ametangaza kilio cha kulingana na mpaka tutakifikia tu. Na ndio maana tumetangaza Desemba 31 kwamba itakuwa ni siku ya maombi ya toba kwa taifa zima. Utakuwa ni mkesha wa maombi kwa taifa zima la Tanzania. Tutalia kwenye uwanja wa Uhuru tarehe 31 Desemba mwaka huu 2023 kumlingana Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Mungu ananipa ujumbe ule na ananionyesha mambo mengine kabisa na utofauti wa kazi yake na utendaji wake unavyotakiwa kuwa. Angalia, nikatoa maelekezo nikasema, jamani, walio katika mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine, kama kuna watumishi wanaosikia wako tayari, nikawaelekeza kama mko upande wa Bwana na walio upande wangu na mimi niko upande wa Bwana, basi na wanifuate. Walio upande wa Bwana, na maana mimi niko upande wa Bwana, na wanaotaka kumfuata Yesu basi wanifuate, ili twende tukamjengee Bwana nyumba ya maombi. Nikawaambia nikasema, ndugu zangu, tumetafuta mahali pa kuombea, tunalipia ukumbi. Tukitafuta mahali pa kuombea tulie kwa Bwana, tunajikuta tunalipia. Na majengo makubwa ya makanisa yapo, na maaskofu wapo, na wachungaji wapo. Unajua nini kilitokea wakati naachilia ujumbe uliopita? Wachungaji walinipigia simu na maaskofu wakanitumia message, wakaniambia, mtumishi, tuwasiliane. Oh, kwangu kuna nafasi ya njooni muombe, njooni muombe. Unajua kati ya hao watu walionitafuta kwenda kuomba ni mtu mmoja tu ndiye ametoa jengo lake kwa uhuru, tena Mbagala. Sio, no, sorry, sio Mbagala. Panaitwaje kule? Panaitwa Gongo la Mboto, Bomba Mbili. Ndiye ambaye ameondoa sheria na utaratibu wa mifumo kwenye kanisa lake, kwenye jengo la kanisa. Amesema utaratibu wa Bwana uendelee, utaratibu wangu ufe. Sasa angalia, wengine wakaniambia, mtumishi, niko tayari kuomba pamoja na wewe, njooni kanisani kwangu tufunge tulie. Nilipowasiliana nao, angalia, nikasema tunakuja wiki hii. Wakasema, oh, wiki hii hapana, tuna seminar. What does it mean? Nilipokuwa nikisema kwamba wamefungia makanisa yao na majengo yao wamewekea makufuli, hawataki twende tukaombe kwa ajili ya taifa Haya majengo, na mpaka tunatafuta ukumbi wa kulipia. Watu wanasema, oh, mtumishi Tengwa, njoo na timu yako tuombe. Tulipojaribu kuwasiliana nao ili twende tukafanye maombi pale, tukaenda, akasema, oh, unajua wiki hii na semina, subirieni wiki ijayo. Haya, maombi yenu, kwani maombi yenu mmeyapangaje? Yaani na kuonyesha injili hii ni ya watoto. Naposema ufalme wa Mungu, mtu yeyote asiyopokea ufalme wa Mungu kama mtoto hata uingia. Angalia wachungaji na maaskofu walisikia mihemko, wakasema njoo tufanyie maombi kwenye kanisa lao, na akatoa namba zake za simu, wakaja inbox kumtafuta Tengwa. Tengwa akawasiliana nao. Tengwa alipoenda ili tuanze mkakati, wakasema wiki tuna mambo yetu. Sasa Bwana amesema wiki ndio tulie siku 7 kanisani kwenye jengo. Wewe unasema wiki una semina. Unaona ilivyo tofauti. Alafu unasema oh, mimi nitawachia jengo sitakuwepo. Kwani wewe sio Mtanzania? Kwani wewe sio Mwafrika? Kwani wewe hauko duniani? Kwani wewe una mambo gani? Maana jambo hili ni la kitaifa, hili jambo ni la mataifa yote, hili jambo ni la Afrika yote, na Kenya iko hapo, na Uganda iko hapo, na Malawi iko hapo, na South Africa iko hapo. Kama haitalia Afrika, nawaambia Afrika mtaikalia. Kama Afrika mtalia, mtaikimbia mchana. Oh, mafuriko yatakuja. Oh, matetemeko yanakuja. Oh, mapigo yanakuja juu ya dunia nzima. Kila taifa litaomboleza, kila taifa litalia. Sijasema kwa ajili ya Tanzania peke yake. Tangu mwezi wa pili mwaka huu nimekuwa nikipiga kelele. Nilikwenda kwenye vyombo vya habari nikasema miaka 7 tunakwenda kuipitia miaka 7 kuanzia 23 Bwana ataipiga dunia, ataiangamiza kabisa. Lakini haimaanishi ataiangamiza kwa sababu hiyo kwamba ndio mwisho umefika. No, anataka kuwatia watu nidhamu. Atapiga viti vyao vya enzi, atapiga ufalme wao, atapiga utawala wao, atatandika kwa mafuriko na matetemeko ya nchi, na magorofa yataporomoka. Nikatangaza kulia, dunia nzima ilie, sio taifa moja. Kwa sababu mimi ni Mtanzania na niko ndani ya Tanzania, ndio maana nimeonyesha vipaumbele kwa taifa langu. Sasa huyo mtumishi anakuambia njooni muombee kwangu. Tulipoenda kwanza kuwasiliana naye anasema oh, wiki hii hapana. Kwa nini watupangia wiki mpaka wiki ijayo wakati tumefunga siku 7 kwanza za awamu ya kwanza, tunataka tulie hapo. Sasa huoni kwamba wewe ni mtu mzima na injili ya ufalme haikuhusu? Haya ni mambo ya ajabu sana. Ni mambo ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ya ajabu sana. Wakati Mungu ananiita siku moja, Bwana akanichukua. Ulikuwa ni wakati wa usiku. Akanichukua. Nikamwona Bwana amemtuma malaika wake. Yule malaika akanipeleka mpaka kwenye hekalu lililokuweko mahali fulani. Palikuwa ni pembeni kidogo. Sasa sikuweza kuelewa namna ile hali ilivyokuwa, maana nilikuta hekalu lote ni ukiwa, hapakuwa na mtu anayesujudu humo ndani kwenye ile hekalu. Nikaingia nikasema mbona sielewi? Sasa hekalu gani na halina watu wa kuabudu? Nikaona hekalu kubwa sana. Yule malaika amenishika mkono, tukaingia naye mle hekalu. Na ndani ya lile hekalu kulikuwa na madhabahu. Madhabahu nyeupe nzuri sana. Na juu yake kulikuwa na kitambaa cheupe. Lakini hapakuwa na mtu. Ndicho kilichonishangaza, hata nasema sijui ni nini maana yake. Hapakuwa na mtu. Ile madhabahu ilikuwa ni kubwa, kubwa sana. Kitambaa kikafunuliwa. Yule malaika akaniambia njoo hata huku. Akanileta mpaka madhabahuni. Aliponifikisha madhabahuni, yule malaika wa Bwana akafunua kile kitambaa cheupe, akasema njoo huku. Akanipitisha kunitoa huku, akanileta, akanizungusha upande huu ambako kama mtu aliyesimama mchungaji madhabahuni, kama nilivyosimama mimi mahali hapa. Alafu akafunua kitambaa. Kitambaa kimefunikwa namna hii, akakifunua hivi. Nikachungulia kule ndani, nikakuta watoto wangu wako kule ndani. Alafu kisha akafunika kitambaa. Malaika wa Bwana akaniambia, watoto wako watakuwa madhabahuni siku zote hapa. Wewe njoo huku. Akanishika mkono, akanitoa hapo kwenye madhabahu, akanipeleka nje ya hema, ya lile hema.
Nililolikuta. Aliponitoa nje, mlango ukafungwa. Akaniambia kazi yako, njoo tukuonyeshe. Akanipeleka kwenye shamba. Nikaona shamba kubwa. Yale mashamba ambayo huwa mnaita mashamba ya mpunga, lugha nyingine huwa inaitwa majaruba. Sijui kama kuna watu tofauti tofauti wa lugha tofauti tofauti, lakini lugha ya kanda ya ziwa huwa inaitwa majaruba. Sijui mikoa mingine wanahitaji yale mashamba ya mpunga. Mimi niliyaona hivyo. Sasa ukubwa wake, mashamba kama yale nilishawahi kuyaona China. Ule ukubwa wa mashamba yale ya mpunga yanayolimwa China, ule ukubwa wake. Nikaona wachungaji wana mbegu mkononi. Yule malaika akaniambia hawa ni wachungaji na wana mbegu mkononi za kupanda. Kisha akaniambia tazama waendavyo kupanda. Nikaona wale wachungaji wanaanza kupanda mbegu kwenye yale mashamba ya mpunga. Wakiwa wakipanda zile mbegu wakawa wanakosea. Wakawa wanakosea. Mbegu zinaenda zigizaga. Yule malaika akaniambia, unaona wanavyopanda katika shamba langu? Hili ni shamba la Bwana. Unaona wanavyopanda? Tumekutuma, ingia katikati yao ukawaonyeshe jinsi ya kupanda. Oh. Unajua katika watu ambao wametokewa na Bwana zaidi ya mara 7 ni mimi mmoja wapo. Kwa nyakati tofauti tofauti, alafu kwa mifano tofauti tofauti, kwa kupewa kazi tofauti tofauti. Saa nyingine naambiwa kaniletea watu wangu, naona watu kwenye bahari ya tope. Mara nyingine nikaambiwa leta watu wangu, nikaona watu wamezama kwenye mchanga kama kifusi. Wakati mwingine nikaambiwa leta watu wangu, wamekuwa kama mbegu. Mara nyingine nikaambiwa tunakufanya kuwa mlinzi katika nyumba yangu, ukalinde ili wavamizi wasiingie. Mara nyingi. Sasa mara hiyo Bwana aliponijia akanipeleka kama mpandaji wa kwenda kupanda kwenye shamba lake. Nikakasirika, nikamwambia yule malaika, mimi sijawahi kupanda wala sijawahi kufanya kazi ya kilimo, na katika kazi ambazo hata baba yangu na mama yangu walikuwa wananikwaza ni kupanda na kulima. Akaniambia panda, hii ni kazi ya Bwana. Oh, nenda kapande, hii ni kazi ya Bwana. Nenda kapande mbegu, chukua hizo mbegu mikononi mwa wachungaji, nenda kapande wewe. Nikazitoa zile mbegu mikononi mwao, nikawaambia njooni niwaonyeshe mfano jinsi ya kupanda. Nikaenda kwenye shamba, nikainama, nikaanza kupanda spidi, ninakwenda spidi sana kuliko wengine. Nikaenda nikawaacha watumishi wengine nyuma yangu mbali sana, nikawaacha mbali, umbali wa kilomita moja wa kilomita moja kutoka mahali nilipo mimi na wao, niko mbele peke yangu. Alafu nilipokuwa nikipanda wala sikuwa na kamba ya kunyoshea, lakini zile mbegu za mpunga zilikuwa zimenyoka kiasi kwamba hata ukiweka darubini namna hii unaziona zimenyoka, zimefuata mstari, kama vile wanajeshi wanapokuwa wanafanya mazoezi au wako kwenye gwaride, wanapokuwa kwenye gwaride wamejipanga, unamuona ni mtu mmoja. Ndivyo nilivyokuwa nimepanda zile mbegu. Nilipokuwa nikienda kupanda mbali sana, ghafla nikasema, oh, hii kazi ni ngumu, acha niinuke. Nikageuka kutoka kwenye ile shamba, nikatazama nyuma, nikamwona malaika amesimama na fimbo ya chuma. Akanambia panda, endelea. Nikasema bado yupo, bado yupo. Nikasema akiondoka, akiondoka tu nakimbia, nitakimbia akiondoka. Kila nikigeuka namkuta yupo, kila nikigeuka amenisimamia. Nikasema basi mimi kazi yangu itakuwa ni hitu, itakuwa ni ya kupanda shambani huko, ninachafuka na matope, ndio itakuwa kazi yangu. Nimesimamiwa. Vita niliyo nayo leo nimesimamiwa. Ningelikuwa sijaitwa na Bwana na sijaonyeshwa maono hayo, ningelikimbia hii kazi, ningelikimbia. Mungu anakupa watu, alafu Mungu anakuambia katika hao watu wote sina hata mmoja, waache. Naambia Bwana si umeniletea wewe? Anaambia katika hao watu wote unaowaona mbele yako sina hata mmoja. Unaona hiyo kitu? Unaona hiyo kazi? Unaona kazi ilivyo ngumu? Unaenda kumtafuta Bwana uso, unaingia mlimani kufunga na kuomba, unamwambia Bwana Yesu ananitokea, ananiambia sikiliza, mimi nilibaki na 12, wewe ni nani? Kati ya watu 5,000 waliokula mikate nilibaki na 12 tu, tena shara. Nikaanza upya.
Ninalia, nasema Yesu, kazi gani? Ni heri niwe mchungaji, ni ukae na watu kanisani, nifarijike hata kwa sadaka. Naambia sadaka yote unayoipata utafuata maelekezo yangu. Kila sadaka unayoipata Bwana ananiambia utafuata maelekezo yangu, sio ya kwako. Sadaka nayoipokea huwezi kuila hapa mpaka Mungu akupe ruhusa. Watu wengine wanajitoa, Mungu ameniambia nikulishe, hiyo ndio nakula. Mungu ameniambia nikuvalishe, hata hivi nimevaa kakoti haka. Mungu ameniambia, amewapa watu, kavae, nenda ukavae ile suti, nanunuliwa. Mtumishi, nimekutumia kahela ukanunue suti, ndio nashika hako. Mtumishi, nimekununulia kahela kanunue viatu. Wengine wanasema mtumishi, nimekutumia kahela ukanunue taulo. Ninaishi hivyo. Wengine wanasema nimekutumia kahela watumie nyumbani kwako. Nyingine ikija kwa ajili ya Bwana, kama ni ujenzi wa hema hivyo hivyo, kama ni nini hicho hicho kinafanyika kile kile. Kama nenda kwenye TV ukaseme habari, inakwenda huko huko. Peleka hii kwenye redio, napeleka huko huko, wala sina kingine. Na ukumbuke kuwa sio mchungaji naye miliki watu kanisani. Unaona wito huo? Unalia usiku, malaika anasimama, unamuona yule wakati napanda mbegu, amekusimamia mgongoni, anakuambia endelea kupanda, usikimbie, endelea kupanda, niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe, endelea kupanda. Sio kitu chepesi kupanda mbegu za ufalme. Basi nikaenda nikanapanda, ghafla nikasema, nikafika mbali mno, nimepanda mashamba makubwa, nimefika mbali, nikaona ule mpunga unaostawi, nikasema kazi yangu ni njema. Baadaye nikasema sasa, nilipogeuka mara ya mwisho, yule malaika sikumuona. Nikasema nitatoka hapa kwa kuwa malaika ameondoka, nitakimbia. Basi nikaondoka mle kwenye yale majaruba, kwenye yale mashamba ya mpunga nilipokuwa nikipanda, nikakimbia, nikaenda mpaka madhabahuni mle hekaluni, nikafungua mlango wa hekalu, nikasema watoto wangu hawawezi, siwezi kuacha madhabahuni, halafu mimi nikimbie, niende nikapande mbegu, acha niwachukue. Nikafunua kile kitambaa ni ile madhabahu, nikainama ndani yake, nikawatoa wa kwanza, nikamtoa na wa pili, na wa tatu, na wa nne, nikawatoa watoto wangu wote, nikasema twendeni. Nikaenda nyumbani kwangu. Wakati huo nilikuwa na vitu vya thamani sana nyumbani, vizuri, makabati makubwa, vitanda vya samani nyingi, vyombo vya ndani, masofa seti mazuri, vitu vingi. Lakini nilipoingia nyumbani katika yale maono, nilipoingia ndani kwangu, nikakuta vitu vyote vimekuwa kama vile vitu vya watu wa kijijini. Viti sio masofa tena, ni hadi vile viti vya kukunja, vile vya ambavyo viko kijijini kama mnafahamu, na vigoda na vinu na mwichi na machekecheo ya unga na vitu vya hovyo hovyo. Yale mabakuli ya udongo yote sikuyaona, nikaona shaba, yale mabakuli yale ya shaba ambayo ni kama yamepondwa nyuma hivi, mengine yanavuja na mandoo yaliyopasuka, ndio vikaonekana vitu vyangu. Nikasema hata hivyo haina shida. Nikawa fukara kabisa, nikaonekana fukara kabisa. Nikaweka vitu kwenye mifuko, nikachukua watoto wangu na mke wangu, nikasema twendeni. Tukaenda mpaka barabarani. Pale barabarani nikaona gari linapita. Wale ambao walikuwepo kanda ya ziwa miaka ya nyuma wanaokumbuka zile gari, lakini sio tu kanda ya ziwa, zilikuwepo bali pengi, chai maharage. Mnaozikumbuka zile chai maharage, magari ya namna ile. Hizo gari ndivyo zilivyokuja. Nikaona zile gari zimekuja za namna hilo, za namna ile, inaitwa chai maharage. Nikasimamisha ile gari, imejaza kweli kweli. Na ile gari unaona mbele ni kichwa cha Scania, lakini bodi limechongwa. Sasa watu wameshorana kweli, hata nafasi ya mlangoni hakuna. Nikawasukumia ndani familia yangu, nikamsukuma mtoto wangu na mke wangu na watoto wangu wengine, akabaki yule mmoja mkubwa. Konda akasema gari imejaa, nikasema lazima twende, lazima aingie. Nikamsukuma na yeye akapata nafasi ya kukanyaga mguu mmoja tu, lakini mguu mwingine ukaning'inia, na yule conductor naye amening'inia. Gari ikaondoka na vile vitu vyangu vikapandishwa juu ya carrier kule juu. Gari ikaondoka. Nakupa ushuhuda katika maono ya usiku. Nimekimbia kupanda, nimekimbia kupanda. Rekasi. Ninaikumbuka siku, ninaikumbuka, ninaikumbuka siku hiyo.
Mama, nikasema familia yangu nenda, mimi simtumiki Mungu, situmiki. Injili niliyoonyeshwa ya kupanda mbegu za ufalme ni ngumu, kwenda kuwavua watu kwenye bahari ya tope, oh, ni ngumu. Niliona wachungaji wa kwenye bahari ya tope, Mungu akaniambia ni wachungaji wangu wako uchi, nenda kawavue. Nikasema ni ngumu. Nikaambiwa kawe mlinzi katika nyumba ya amiri jeshi mkuu, nikasema siwezi. Hizo kazi zote niliona maporomoko kama vile volkano ilivyofumua ardhi, inavyofumua na tetemeko la ardhi linavyobinua. Nikaona maporomoko ya namna hiyo, ndani kule kuna watu wanavilingika. Bwana akaniambia kawaokoe hao watu. Hayo ni maono niliyoonyeshwa wakati natumwa kazi, nikasema siendi. Kwa hiyo nilipojumlisha zile shuhuda na ule ushuhuda wa kupanda na yale maono, nikasema no, acha nikimbie. Gari ilipoondoka, ghafla nikaona maili nyingi zaidi ya maili 15 umbali, lakini nikafanikiwa kuona kule. Nikaona gari imepata ajali. Imepata ajali. Lakini katika watu waliopata ajali, aliyevunjika mguu ni mtoto wangu mkubwa wa kwanza. Ndio amevunjika mguu, haupo, umekatika mguu wa kulia. Haupo kabisa, umetupwa mbali na yeye. Maana yake ni kilema. Nikalia kwa ajili ya ile ajali. Wakati nalia, parapanda ikalia. Parapanda ikalia. Ilipolia parapanda, mwanaume Yesu akasema mama winguni. Watu wakaenda, mimi nikabaki. Nikalia, kwa nini Yesu umeniacha? Kwa nini umeniacha? Kwa nini umeniacha mwanaume? Lango likafungwa la mbinguni. Mimi nalia, sauti ikatoka mbinguni ikaniambia, wewe Augustine Tengwa, umekataa kunitumikia, ndio maana nimekuacha, siwezi kukunyakua. Nataka watu wangu mbinguni. Sasa nimepata wachache, kwa hiyo nilipata kunitaka nivune wengi waje huku mbinguni. Kwa kuwa umekataa kwenda kupanda na wewe sikuchukui, ndio maana sijakuchukua. Kwa hiyo mwisho wa dunia umefika na sijakutoa. Nikalia, nikaishika ardhi. Nimelala kwenye ardhi, natamani kula vumbi la ardhi. Nikalia, nikalia, nachana ardhi namna hii, ili nisame, maana nimeachwa na sioni tegemeo. Mtoto wangu amevunjika, familia yangu imeenda, imepata ajali, na mimi nimeachwa mbinguni, na unyakuo umekwisha, parapanda imelia, Yesu ametoa utakatifu na nimebaki, na sababu nimeambiwa hutaki kutumika. Nikalia na mbele na chana ardhi. Nalia, nakuja kushtuka kwenye yale maono, nalia, kumbe nachana godoro. Na chana shuka na godoro. Na maini nimechana. Ghafla malaika anasimama mbele yangu wazi wazi. Sasa baada ya kutoka kwenye maono, ananiambia, wewe tumekuchagua mbinguni, hatuna mwingine katika nyakati hizi, ni wewe utaenda. Whether unataka au hutaki, utaenda. Unataka au hutaki, utaenda. Usipotaka kwenda, unaona ile parapanda iliyokaachwa, ndivyo itakavyokuwa. Utaachwa na familia yako itakuwa duni, na vitu vyako unavyovitumainia na kazi unayoifanya ya ujenzi wa makampuni ilikuwa na kampuni ya ujenzi inaitwa Marubi Construction, itafungwa na kila kitu kitakoma, na ndivyo utakavyokuwa duni na watoto wako nao watakupata ajali. Maana yake ni maisha yako ya hapa duniani kuwa kilema, kuwa hayana kitu, hayana mwelekeo, ndio ajali. Yule malaika alipomaliza kuongea hayo, akaniambia, chagua kumtumikia Mungu au kuishi maisha ya namna hiyo. Nikasema mimi nitamtumikia Mungu ili nisiachwe. Kwa hiyo mtakatifu, napokupa ushuhuda huu wa kukubali kwangu wito huu niliopewa, injili hii ni ya watoto, ni ya watoto wadogo, watoto wadogo. Maombolezo ya taifa la Tanzania yanataka mioyo ya watoto, wamama wenye mioyo ya watoto wachanga, wababa wenye mioyo ya watoto wachanga, vijana wenye mioyo ya watoto wachanga. Hata kama una PhD, hata kama una masters, lakini Mungu anataka wenye mioyo ya watoto wachanga ndio watalia. Mtoto analia. Hicho ndio kilio ambacho Bwana anataka Tanzania ilie, Kenya ilie.
Namibia ilie, Mozambiki ilie, South Africa ilie, Uganda ilie, Sudan Kusini walie, Angola walie, Sweden walie, Amerika walie, Japani walie, India walie, China walie, Israeli walie, Indonesia walie, Urusi walie, Angola ilie, Canada ilie, Zimbabwe ilie, Kongo ilie, Msumbiji ilie, nchi Malawi ilie, nchi za upande wa kaskazini zilie. Kilio cha watoto wachanga kiko wapi Tanzania? Kiko wapi wewe Kenya? Kilio cha watoto, kilio cha watoto wachanga kimlingane Bwana. Ona matengenezo ya kanisa. Watu wazima hawatauingia ufalme, ni walio watoto wachanga. Watoto wachanga ndio watauingia ufalme wa Mungu. Ninahubiri Injili kama nimekatwa kichwa, siangalii mbele wala nyuma, ninamwangalia yeye tu Yesu Kristo ambaye ameniambia atakuja kunichukua. Huyo nitakapoiwakilisha kazi yangu nionekane nisiwe na hatia mbele zake katika pendo. Nihubiri Injili sawa sawa ya matengenezo ya kanisa, Injili ya uamsho, nisiwe na hatia kwa habari ya kuhubiri, kwa habari ya kufundisha nisionekane nimepunguza wala nimeongeza, kwa habari ya unabii nionekane nimesikia kwa Baba ndilo nimesema, ninaloonyeshwa ndilo nasema. Nisiloonyeshwa na Bwana halitoki kinywani mwangu, nisiloliona siwezi kulisema. Lile nilionalo ndilo nilisemalo, lile nitazamalo ndilo nilisemalo, lile Bwana analofunua kwangu kwa ndoto au maono au njozi au wasiwasi ndilo nilihubirilo. Na kutangaza habari ya toba kwa ulimwengu mzima, habari ya toba ya matengenezo. Na injili ya uamsho sio kwa Tanzania peke yake, ni kwa ulimwengu mzima. Tanzania ni kwa sababu ni nchi ya agano, imefanya kuwa kama mzeituni ili ipeleke injili mataifa yote. Ninahubiri injili huku nikijua nimesimamiwa na malaika. Ninapanda mbegu, ili neno ninalolipanda kwenye mioyo yenu ni ile mbegu niliyopewa. Nikaambiwa panda hizi mbegu. Nilijaribu kukimbia huko nyuma. Wanajua. Leo watoto wangu wako madhabahuni, wote wako kwenye madhabahu, wanatumika pamoja na mimi kwenye madhabahu ya Bwana. Sio mchezo. Acha nimalize tu. Acha nimalize. Ninayo mengi mno ya kunena. Ninene nini? Nimekuambia leo injili niliyo nayo mimi ya ufalme wa Mungu ni ya watoto wachanga. Na nimekupa ushuhuda wangu na mwenendo wa matengenezo ya kanisa. Lakini pia nakutangazia wewe uliye tayari kwa moyo wa utoto uchanga, uko tayari kujitoa sadaka, kujenga nyumba ya maombi. Tunahitaji mabati, tunahitaji nondo, tunahitaji vyuma, tunahitaji simenti, tunahitaji kila aina ya material ya ujenzi ili kumjengea Bwana. Matenki ya maji ya kunywa, ya kuoga tunahitaji kwa ajili ya watu. Tunahitaji vitu vingi tu. Tunahitaji magari kwa ajili ya kubeba vifaa vya kufanyia ujenzi. Vijana wetu wanatembea kwa mguu zaidi ya kilomita 3, 4, 5 kwa siku wanapokuwa wanashughulika na zile kazi za ujenzi za lile eneo. Tuweke tu hema la kukutania kwa la muda, lakini hata hilo la muda pia ni kazi ngumu kweli kweli, sio kitu mchezo, ni kujitoa kweli kweli. Kwa hiyo ukiwa unatamani kutoa sadaka yako na kuiwekeza kwa Bwana kwa ajili ya ujenzi wa ufalme, nikukaribishe. Namba zetu za kuchangia sadaka, namba zetu za kuchangia sadaka ziko hapo chini, zinapita kwenye skrini yako, lakini acha nikutajie wewe ambaye huwezi kuziona kwa macho hapo. Namba ya Vodacom M-PESA, Vodacom M-PESA ni 0752 00 18 40. M-PESA Vodacom 0752 00 18 40. Namba ya Tigo Pesa ya kuchangia sadaka yako kwa ajili ya ujenzi wa hema sambamba na maelekezo ya Mungu aliyotupa kwa ajili ya hema hilo. Namba ya Tigo Pesa ni 0678 30 49 31. Namba ya Tigo Pesa ni 0678 30 49 31.
Hiyo namba ya Tigo Pesa. Namba ya Airtel Money ni 0694 33 10 55, 0694 33 1055. Majina ni Augustine Bilomo Tengwa katika hizo namba zote. Lakini pia kuna namba za akaunti hapo, CRDB Bank inaonyeshwa kwa ukubwa kabisa, na namba ya NMB Bank pia inaonyeshwa hapo. Changia sadaka yako, na sisi tunafanya kazi si kwa sababu ya maelekezo ya wanadamu, bali kwa sababu ya maelekezo ya Mungu aliyetuambia wakati huu ni wa kumtengenezea nyumba ya maombi kwa mataifa yote inayojengwa mkoani Morogoro, eneo la Kegea. Mungu awabariki na watendee mema. Kwa pamoja na sisi tarehe 8 ya mwezi wa 10, siku ya Jumapili, tutakuwa Suma JKT. Tutakuwa na mafundisho na maombi ya kuomba kwa ajili ya Afrika na kuomba kwa ajili ya ulimwengu mzima na kuomba kwa ajili ya Tanzania yetu. Mungu awatendee mema. Asante, uwe na wakati mwema. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wema wako. Ninawabariki watoto wako walio na moyo wa kwako, walio wachanga. Neno hili ni la kwao, umelipanda mioyoni mwao. Katika jina la Yesu lifanyike mbegu ya uchanga ya utoto na likazae matunda 1 90, 60 na 30, yakazae matunda 1 30 na 60 na 100, katika jina la Yesu. Wakazae matunda 1 100, nyingine 60 na 30, wakazae matunda katika jina la Yesu yapasayo toba. Na kushukuru wewe Bwana kwa utukufu wako. Na ibariki Tanzania, na ibariki Afrika. Turehemu wewe Bwana, tuepushe na mambo yote yanayoijia ulimwengu, ukatuokoe katika saa ya kujaribiwa, utuokoe katika saa ya kujaribiwa. Okoa Tanzania, okoa taifa la Kenya, okoa Uganda, okoa Zambia, okoa Malawi, okoa nchi zote, nchi ya Kongo, nchi zote za Msumbiji, nchi ya Afrika yetu, Angola na nchi zingine zote za maziwa makuu. Okoa Bwana, tenda muujiza kwa watu wote walioandikwa mbinguni katika Afrika, asipotee hata mmoja. Katika nchi za Afrika wote walioandikwa mbinguni, asipotee hata mmoja. Rehemu watoto wadogo, rehemu watoto wadogo, rehemu wanawake, rehemu na wanaume katika jina la Yesu. Bwana, rehemu watu wako. Epusha nchi hii na mapigo yanayoishia ulimwengu. Epusha Afrika yetu isiingie katika dhiki na katika shida, hata kama saa imefika, lakini Bwana, wako watu wako ambao utawakumbuka na kuwarehemu. Hakika yake katikati ya ghadhabu yako Mungu utakumbuka rehema. Sasa Bwana, ni wakati wewe kukumbuka rehema katikati ya ghadhabu yako, katika jina la Yesu. Samehe maovu yetu, samehe na dhambi zetu, ututakase. Jina letu, majina yetu usiyafute kwenye kitabu cha uzima. Bwana, damu yako inayonena mema kwa ajili ya ulimwengu mzima ikanene mema kwa watoto uliowakusudia, walioipokea mbegu ya ufalme, katika jina la Yesu, amen.